Naam, Saidi Ali Mwandike, unasemaje bwana?
Kubwa bwana, tumeshuhudia bwana kocha mapema tu mmempa thank you. Wengi wanasema kwamba bwana, mbona timu imeshinda lakini kocha anapewa thank you kwa nini?
Ni jambo la kawaida kwenye timu za mpira kufanya au kutokea vitu kama hivi. Pale mnapoona kwamba kuna kitu kinatakiwa kiende hakiendi kile kinavyotakiwa, basi vitu kama hivi kutokea ni jambo la kawaida kwenye timu za mpira.
Kwa hiyo baada ya gemu kile ambacho kimetokea mmeamini kwamba kocha Pedro hatoshi.
Hapana, hatukuachana na Pedro kwa ajili ya mechi ya jana. So mechi ya jana ndio imesababisha tuachane na Pedro? Hapana. Kuna vitu sisi kama uongozi tumeona tu kwamba hatuko naye sawa, kwa hiyo tumeamua kwamba tuachane nayo ili maisha mengine yaendelee.
Hivyo vitu ni ndani ya uwanja ama nje ya uwanja?
Hapana, kocha tumemleta kocha ili afundishe mpira ndani ya uwanja, so nje ya uwanja. Kwa hiyo tunapoangalia ule mpira, unajua mpira ni mchezo wa hadharani. Sasa unapoangalia mpira unaona kwamba kuna vitu haviendi sawa, unashauriana na kocha kwamba hichi na hichi kinakuwaje, hichi na hichi mnashauri. Sasa vitu kama vile vinajirudia, nenda vinarudi, mechi hii vinajirudia, mechi nyingine na vinajirudia. Sasa unaona kwamba huyu kwa hizi mechi ambazo zimebakia hata tupeleka kule ambapo tunataka.
Kwa kiufupi tunaweza tukazungumza kwamba alikuwa hakubali ushauri ambao anapewa na wenzake ama na nyinyi viongozi.
Ndio maana yake ni kwamba tulikuwa tunakaa tunashauriana, kwa nini hichi kimetokea, naye anatujibu kiko hivi na hivi. Sasa ukiangalia vile ambavyo vinatokea uwanjani vinaigharimu timu, vinaigharimu timu.
Sawa, lakini kwenye ripoti imeandika kocha mkuu, lakini ni amekuja na wasaidizi wake bila shaka yule kocha Pedro. Nao safari makuta wao watabaki, ukiondoa hawa ambao umewapa wamekabidhiwa timu kwa sasa.
Hapana, ukisoma ile tangazo letu ni kwamba mtu ambaye ameondoka pale ni kocha mkuu tu.
Okay. Kwa wale wengine wote waliosalia wapo.
Wale wengine wote wapo, hatujaachana nao.
Basi mimi nikajua ile ya jana kwa sababu mashabiki walipata jazba mara baada ya kocha kumtoa Yao atoa Yao Kouassi, yani kwamba kulikuwa na mashabiki hawakuridhika na kile, kana mimi kwamba huenda bwana viongozi na nyinyi mliona hilo ndio kapelekea sababu ya kumfuta kazi kocha.
Hapana, hapana, hapana. Hatukumtoa kocha kutokana na mashabiki ambao walireact jana. Tumemtoa kocha kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunashauriana naye vikawa havitekelezeki au havitekelezi.
Okay. Na kocha huyu mlimpa kandarasi ya mwaka mmoja?
Msimu mmoja wa ligi.
Msimu mmoja wa ligi. Kwa bila shaka tutaraji kuona kwamba hakutakuwa na mzozo wowote ama mmeshamalizana kila kitu kuhusiana na maslahi yake ambayo amekuwa yamesalia.
Ligi imebakia michezo 9 tu. Ligi imalizike.
Ndio. Okay. Na lipi neno lako kwa mashabiki wa Young Africans mara baada ya uongozi kuchukua hayo maamuzi na kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia?
Ni kwamba watulie, kile ambacho tumekifanya jana kama uongozi ni kwa manufaa ya klabu yao. Kwa hiyo tunaomba watulie, sisi uongozi wao tuko imara, tunafanya marekebisho ndani ya benchi la ufundi ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi 9 ambazo zimebakia za ligi kuu.
Okay. Basi nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Naam, moja kwa moja ni Rogers Gumbo, mwenyekiti wa kamati ya mashindano kunako klabu Young Africans na mjumbe wa kamati ya utendaji. Nadhani limeshafahamika kwamba kocha alikuwa hakubali ushauri kutoka kwa viongozi, si ndio?
Mimi nakataa hilo Saidi. Hizo sababu kwa timu professional utakiwi kutoa sababu hizo, kwa sababu kuna maana gani kumleta kocha kama wewe kiongozi unajua kuliko mwalimu? Umewahi kuona wapi? Hizi unaziona hapa na unasikia kwenye timu zetu. Huwezi ukasema mwalimu alikuwa asikilize ushauri, wewe ndo kocha. Kama wewe unajua kaa kwenye benchi, si ndio? Kwa mtu anayetoa kauli hizo Saidi. Sasa kuna haja gani ya kumleta mwalimu? Nini maana ya mwalimu kama viongozi mnajua kuliko mwalimu?
Sasa umeona kwamba
Ujue labda Festo, mimi labda kwa kusaidia kitu kidogo. Ujue mwalimu kama Pedro anapoletwa, yeye ni professional kweli. Ni professional, ndio kazi yake ile. Lakini ujue kuna vitu vingine viongozi Wanabidi washauriane na mwalimu, sio vya kiufundi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.